Ni Jumapili ya Agasti 11 mwaka 2019. Karibu katika MCL Magazetini, ninayekuletea uchambuzi wa magazeti leo. Mimi ni Johnson Njozi. Hapa mezani na magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na moja kwa moja twende tukaanze na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hapa, linasema msiba wa taifa, watu 64 wafariki dunia wakichota mafuta katika lori lililopinduka. Majeruhi 39 wahamishiwa Muhimbili kwa matibabu zaidi. Hii ni story kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi, ambapo tunaona picha kubwa ya jeshi la zimamoto na uokoaji likifanya kazi yake baada ya lori hilo kulipuka. Na stori ya pili katika gazeti hili inasema Watanzania 9 wahukumiwa kifungo Marekani, yupo Shikuba. Hii story ukitaka kupata kwa undani zaidi, pata nakala ya gazeti la Mwananchi ili uweze kupata story hizi kwa undani zaidi. Lakini kubwa, kuna makala maalum ya SADC. Kikwete ataja ugumu mkutano wa SADC 2003. Utaipata ndani ya gazeti la Mwananchi makala hiyo. Vile vile kwenye gazeti la Mwananchi ukigeuza ukurasa wa nyuma hapa kama inavyoonekana, kuna stori za michezo. Stori kubwa kabisa inasema Simba Yanga kazi bado. Lakini ukienda kwenye anga za kimataifa michezo kwenye gazeti la Mwananchi inasema Man United Chelsea ni kufa kupona England. Stori nyingine inasema bodaboda mchongo wa Mwanaspoti yanyakuliwa. Hii ni stori katika gazeti la Mwananchi upande wa michezo ukurasa wa nyuma kabisa. Na twende tukamie kwenye gazeti la Thecitizen ambalo pia nalo lina stori kubwa kama linavyoonekana hapa. Gazeti la Thecitizen, habari kubwa ni inahusu ajali ya Morogoro pia ya lori lililopinduka na kulipuka na kuua zaidi ya watu 64. Tukienda kwenye stori ya pili kwenye gazeti la Thecitizen ni ile ile pia, Watanzania 9 wahukumiwa jela kwa madawa ya kulevya huko nchini Marekani. Na katika michezo pia gazeti la Thecitizen vile vile inazungumzia habari za vilabu vya Simba, vilabu vikubwa ambavyo vimecheza jana ni pamoja na Simba na Yanga. Bado mambo ni magumu katika vilabu vya Tanzania. Lakini pia kwenye gazeti la Thecitizen upande wa ukurasa wa nyuma kabisa kwenye michezo tunaona wakizungumziwa hawa Tanzanite, timu ya wasichana ya miaka chini ya miaka 20 ambapo wanacheza fainali siku ya leo. Ipo kwenye gazeti la Thecitizen. Ukitaka kupata story hii kwa undani zaidi, pata nakala ya gazeti la Thecitizen. Lakini pia tuna gazeti la michezo, gazeti pendwa kabisa hapa nchini Tanzania. Gazeti la michezo la Mwanaspoti leo lina vichwa vya habari vikubwa kabisa hapa kama linavyoonekana. Story kubwa inasema Zahera atamba tunawapiga nyingi kwao. Ashtukia kitu Shikalo aitwa faster. Hiyo ni story kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Ukitaka kupata story hii kwa undani zaidi, pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini katika gazeti la Mwanaspoti pia kuna story ya Simba inasema tukutane da, mtaelewa tu. Kuna story nyingine ya KMC ya Goma Kigali, Azam kazi kwao. Story nyingine kwenye ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema Dora maisha yake ni mtihani. Na nyingine inasema Ole afichua usajili wa Man United, he Ninja pagawa Marekani. Ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanaspoti inaongelea habari za michezo kimataifa. Naona imeandikwa Man City du yapiga mtu mkono, Sterling atupia tatu. Story hizi zote utazipata ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na mpaka kufikia hapo nadhani hakuna la ziada. Ukitaka kupata story hizi kwa undani tembelea tovuti za magazeti haya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Vile vile usisahau kutembelea katika mitandao yao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Langu jina naitwa Johnson Njozi, nikutakia asubuhi njema na Jumapili njema.